Wakina Mbowe lakini pia na Tundu Antipas Lissu kwa mdogo wao, lakini pia kwa mshikaji wao Paul Makonda, na hali kadhalika wamekuwa wakitamani na kupendelea kumuita Dogo Makonda ama mdogo wao Paul Makonda, ambaye pia wamekuwa katika upinzani wa kisiasa katika vyama tofauti tofauti, yani still kwa upendo ambao umezidi kuendelea katika taifa letu la Tanzania, na kuona kwamba kwa hivi vyama ukiachana kwamba tu kumekuwa na hizi changamoto ambazo zimekuwa ni tofauti kati ya vyama viwili vikubwa kati ya chama cha Chadema lakini pia na chama cha CCM, lakini bado upendo uko pale pale kwa viongozi kama Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama Chadema, yani ule uhitaji lakini pia na ule uwepo ambao pia amekuwa akiutaka kutokea kwa Paul Makonda bado anahitaji, kwa sababu nikikurudisha nyuma tu katika kipindi ambacho Paul Makonda alivyokuwa anamalizia ukatibu uenezi wa chama cha CCM, alivyokuwa katika mikutano tofauti tofauti ya mikoa tofauti tofauti, alikuwa akizungumza, lakini pia kuna muda ambao alikuwa akiwatania marafiki zake wakina Freeman Mbowe, na sio kwamba ni kwa ubaya, na imekuwa ni jambo la kawaida sana. Na pia hata nikukumbushe kwa kipindi ambacho kulikuwa na msiba wa Edward Ngoyai Lowassa, pia walikutana na Freeman Mbowe lakini pia na Paul Makonda, wakawa wanaongea vizuri. Kwa hiyo yani ilikuwa ni sehemu ambayo yani ukiachana kwamba kumekuwa na hizi changamoto tu na bifu za kisiasa na hoja, lakini kiuhalisia katika maisha ya kawaida yani bado amekuwa na urafiki mkubwa sana kati ya Paul Makonda lakini pia na Freeman Mbowe. Hivyo kwa Mbowe yeye mwenyewe kama mwenyewe anatamani sana kuweza kujua kwamba hali ya Paul Makonda ikoje na yuko wapi, na mpaka sasa hivi taarifa ambayo wanatamani sana kuweza kuipata kwa uhakika na kwa 100%. Ila cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.